Naam, nikukaribishe tena Teacher Sauti ya Sifa. Leo Teacher Sauti ya Sifa nimekuja kukufundisha jambo moja la muhimu sana, jambo moja ambalo litakuja kukupa furaha katika maisha yako. Jambo lenyewe bwana si lingine, ni kuhusiana na mtandao wa Vodacom, na hii ni ofa kwa wale wote ambao wana mtandao wa Vodacom. Hivi unafahamu kwamba ukiwa na Vodacom unaweza kushinda paka milioni 1, milioni 20, milioni 15, milioni 1, zikiambatana na zawadi kama vile gari, nyumba na vitu vingine vingi sana. Sasa huu ndio ujanja ambao nakwenda kukufundisha ili uweze kujishindia pesa taslim na ingie katika akaunti yako ya M-Pesa, lakini hii ni kwa wale wote ambao wana mtandao wa Vodacom. Kwa wewe ambaye una mtandao wa Vodacom, kama nilivyokuambia, itabidi uwe na kitu kimoja ambacho ndo hichi hapa mbele, ambacho hichi bwana kitakuwezesha wewe kucheza mchezo mmoja ambao huu unaweza kusema ni mchezo wa kubahatisha, lakini huku unabahatisha mara chache sana na unaweza kujishindia pesa taslim hapo hapo. Sasa mimi nitakwenda hapa katika My Vodacom. Hii My Vodacom bwana, Vodacom waliamua kuianzisha kwa ajili ya wateja wao na kuweza kuwajulisha kwamba wana kiasi gani cha MB, wana dakika ngapi, wana SMS ngapi, au kuna ofa gani zimetokea, au kuna nini ambacho kinaendelea Vodacom. Sasa hii My Vodacom ni mtandao ambao kwa mara ya kwanza wakati unaufungua utakutaka uthibitishe namba yako ya simu, lakini pia utakutaka uthibitishe OTP ambazo watakutumia. Takwenda kukufundisha mwishoni jinsi ya kuingia katika mtandao huu, ila kwa sasa tabidi nikufundishe jinsi ya kutumia mtandao huu. Kwa mara ya kwanza kabisa ukiingia katika mtandao huu utakutana na hivi, juu kabisa pale kuna kakengele, lakini kwa hivi pembeni unakuta change language, lakini kwa hapa unakuta habari ya mchana au habari ya jioni, habari ya asubuhi, lakini pia hapa chini unakutana na internet. Internet yangu na MB 57, lakini nikija hapa kuna dakika na dakika 20, lakini nikija hapa kuna SMS na SMS 99 zilizobaki. Kwa hapa chini watakuonyesha muda wako wa maongezi, lakini watakwambia kama unataka kununua bofya ili kununua. Kwa hiyo hii ni application ambayo itakusaidia kufanya mambo yako ya kimtandao au ya kimiamala kwa urahisi kabisa. Lakini kumbuka hii sio M-Pesa, hii ni ya kama vile ya kawaida tu. Lakini hapa atakuonyesha tuzo pointi zako unazo 212. Lakini kwa wewe ambaye una tuzo pointi hata 10,000 unaweza ukazibadilisha zikawa hela, zikawa talaki, zikawa 50,000, zikawa shingapi, wewe tu. Kwa wewe ambaye una tuzo pointi nyingi. Nadhani kuna muda ulikuwa unasikia tuzo point, tuzo point, lakini hujui tuzo point ni nini. Tuzo point bwana ni tutuzo ambazo unapata mara baada ya kutumia miamala ya kimpesa au kununua salio au kununua MB, utakuwa unapata tuzo point, na tuzo point hizo utaweza kuzibadilisha kuwa pesa, kuwa MB, kuwa dakika, kuwa SMS. Lakini kwa hapa chini wanasema hivi, angalia 1000 filamu na tamthilia. Haya ni matangazo yao ya kila siku kwa Vodacom, kwa wale wote ambao wana Vodacom wanayajua. Lakini pia hapa chini sasa kuna liduara kubwa sana ambalo limeandikwa buy, lakini kwa hapa chini kuna neno limeandikwa offer, lakini hapa pia wameandika huduma za kidigital, lakini hapa kuna nyota imeandikwa ya kwako tu, kwenye vidoti vitatu wameandika zaidi. Wecha kufanya utaenda hapa katika offer. Ukishaingia hapa katika ofa itakwenda kukuambia hivi, tafadhali subiri, maombi yako yanashughulikiwa. Baada ya kusearch hapo chapo itakuletea hivi ishi kidigitali na exit. Yes, au hayo ni matangazo tu. Lakini kwa hapa chini naona kuna vipengele sita. Kipengele cha kwanza imeandikwa Islamic, lakini kipengele cha pili imeandikwa Voda Njiwa, lakini kipengele cha tatu imeandikwa Tikisa Ushinde, lakini kipengele cha nne imeandikwa Walete Ushinde, lakini kipengele cha tano imeandikwa Ushindi Uendelee, lakini kipengele cha sita imeandika Tusua Mapene. Leo bwana nilikuwa nimekuja kuzungumzia Tusua Mapene. Hii Tusua Mapene hasa leo ndo nimekuja kuizungumzia. Tusua Mapene bwana ni mchezo ambao huu unaweza kuita mchezo wa kubahatisha, lakini pia ni mchezo wa uhalali kabisa kutoka mtandao wa Vodacom, na hii ni ofa kwa wale wote ambao wanatumia mtandao wa Vodacom. Hapa atakwambia bwana vigezo na masharti, lakini mimi wameniletea kwa Kiingereza. Naona hapa information about you using of the app, yes or operator. Yes, ngoja niende tu hapa kuni sawa, takubali. Baada ya kukubali bwana, wameniandikia vitu Tusua Mapene shinda gari.
Tusua Mapene shinda gari. Sasa huu mchezo wa Tusua Mapene bwana, nimeshuhudia watu wengi sana wakiendelea kushinda kupitia TBC. Yes, TBC waliendelea kutangazwa sana watu ambao wanashinda Tusua Mapene. Hemu wasikilize kwanza watu ambao walishawahi kushinda mchezo huu.
Kwanza nilipata huzuni kwanza, milioni 100 kwanza toka utoto sijashika. Naona nashika 500,000, milioni 100 kweli.
Dua leo upya huduma yao ya Tusua Mapene, ambapo fedha taslim zaidi ya milioni 300 itatolewa. Pia ikiwa hiyo haitoshi, kila mwezi fedha taslim zaidi ya milioni 20 zitatolewa, na pia kutakuwa kuna gari jipya kabisa aina ya Suzuki Espresso 0 kilomita.
Habari Bwana Ali.
Salama kwema.
Mimi naitwa Rocklin kutoka Vodacom. Nakumbuka kwamba wewe ulishinda shilingi milioni 15 za Tusua Mapene.
Sawa sawa.
Sasa tulihitaji kufahamu kwamba ulijisikiaje uliposhinda kiasi hicho cha shilingi milioni 15 na nini umefanyia pesa hizo mpaka sasa?
Nadhani umesikia hapo. Huo ni mchezo wa Tusua Mapene. Yes, watu wameendelea kushinda sana, watu wameendelea kuburudika na mchezo huo. Lakini ngumu zaidi watu wanajua watu wanauliza kwamba mchezo huo unachezwaje? Leo ndo nimekuja hapa kukufundisha jinsi ya kucheza mchezo huo. Na mchezo huo bwana unacheza yani kwa shilingi 300 tu unaweza ukashinda paka mamilioni, paka milioni 300. Hiyo ndo ushindi wa mwisho. Sasa nikukumbushe tu, wakati unaendelea kutizama video hii, basi hakikisha unabonyeza neno lililoandikwa subscribe chini ya hii video. Mchezo huu bwana unaweza kuucheza kwa kutuma neno V kwenda namba hizi hapa na kutajia hapo, ziandike 1 5 5 4 4. Nadhani umenielewa hapo. 1 5 5 4 4. Mchezo huo unaweza kuucheza kupitia namba hizo 1 5 5 4 4, yani 1 5 5 4 4. Utatuma neno V. Lakini ukituma neno V ukakwambia kwamba V yako au mchezo au tiketi yako haijakubalika, inaonekana kwamba hauna tiketi. Sasa kama hauna tiketi, tiketi utazipataje? Twende hapo. Tiketi bwana utazipata kwa kununua. Tiketi utazipata kwa kununua. Sasa mimi nitakwenda kuandika hiyo 15544 katika mfumo wangu wa simu tu ya kawaida. Kama una button, una touch, unaweza kucheza Tusua Mapene kwa hivi. Utaenda pale katika call. Ukishaenda pale tumesema kwamba unaandika 1544, 15544. Afu save hiyo namba Tusua Mapene. Umeona mimi nimeisave hapa juu Tusua Mapene. Baada ya hapo utakwenda pale kwenye send SMS, utasend. Kusend pale tumesema una send neno V. Ukisha send pale utabonyeza mtandao wako wa Vodacom. Ukishabonyeza mtandao wako wa Vodacom pale, itakwenda kupiga tiki na kutuma hii neno V ni bure kabisa. Hapo utakuwa utumii MB zozote. Lakini anasema hivi, ombi lako halijafanikiwa, nunua kifurushi cha mwezi cha M-Pesa chenye punguzo la bei na usikose kuangalia ushindi wa Tish milioni 100. Piga nyota 150 nyota 00 leli, chagua 3 halafu chagua 6. Sasa hii chagua 3 halafu chagua 6 ndio ile anakwenda kukufundisha jinsi ya kununua tiketi au jinsi ya kununua, unaweza kusema karata ya kuchezea huu mchezo. Lazima ununue hizo karata ili ucheze huu mchezo. Na mchezo huu bwana ni wa uhalali kabisa na watu wanashinda kweli kama nilivyokuonesha. Tutakwenda kununua hiyo. Kununua utabonyeza menu yako ya M-Pesa, yani nyota. Yes, utabonyeza hivi nyota 150 nyota 00 leli 00 leli, alafu utabonyeza Vodacom. Ukishabonyeza Vodacom bwana, itakwenda kusearch. Alafu baada ya kusearch utaenda pale kununua vifurushi muda wa maongezi, utabonyeza 3. Kumbuka hii ni application au ni mfumo wa M-Pesa. Utaenda hapo. Ukishaenda hapo tunaona hapa nunua vifurushi muda wa maongezi 1, Airtel simu ya Airtime simu yangu.
Mbili, airtime simu nyingine. Tatu, nunua vifurushi. Nne, mnunulie rafiki. Tano, ninunulie bando. Sita, tusua mapene. Utaenda hapo kwenye tusua mapene. Ukishaenda hapo katika tusua mapene, watakuletea vishinda mamilioni kila siku. Chagua na ucheze sasa. Kete tishi 500, kete tishi 1800. Mimi nitabonyeza kete za 500 hapa. Kete za 500 zinaweza kuwa mbili au tatu. Kwa hiyo utabonyeza hapo kete tishi 500 utabonyeza. Ukishabonyeza nakwambia weka namba yako ya siri, itaweka hapa. Naweza nikaionyesha tu kwa sababu simu yangu hautaigusa wewe. Baada ya hapo wataniambia thibitisha. Mimi nitathibitisha. Nimenunua kete za 500. Hapa wananiambia kwamba sina salio la kutosha kukamilisha muamala huu. Songesha na M-Pesa tishi 200. Yes, songesha na M-Pesa shilingi 200. Takubali ili tu nikuoneshe ndugu mtazamaji live kabisa. Alafu zeni baada ya kusongesha taweka pini yangu yo. Baada ya kuweka hiyo bwana, sasa hapo ndio nimekwenda kununua karata zangu ili nicheze mchezo huo. Na unaponunua karata mchezo unaweza kujicheza kiautomatic au ukatuma neno V ukawa umecheza. Yes. Hapo ameniambiaje? Ngoja niingie hapa. Niingie hapa kuna message ili tuone kabisa wote kwa pamoja. Songesha, umepokea nyongeza ya tishi 200. Kwa wale ambao songesha yao bado hazijakubali, lazima uwe na kiasi cha shilingi 500 uweze kununua kete. Hapa amesema hivi imethibitishwa. Yes, ngoja niingie. Imethibitishwa. Umetuma shilingi 500 kwenda Tusua Mapene, sawa? Lakini nikija nikaingia hapa katika Tusua Mapene, wanasema hivi. Kumbuka nilituma neno view akasemaje ombi lako halijafanikiwa, lakini baada ya kununua tiketi wameniambia hivi, maamuzi mazuri. Umejipatia kete mbili na sasa una kete moja. Zitumie kwenda draw ya leo au ziweke kuangalia kila siku ushindi wa tishi milioni 100. Sasa hapa ameniambia hivi, hujashinda milioni 100 lakini usijali, una kete sita kwa draw za tishi. Tuma herufi V kwenda kuongeza kete zaidi, kete moja kwa SMS. Yes. Hapo nimeelewa. Ni kwamba mimi tangu nianze kucheza huu mchezo nimenunua kete sita kwa ujumla. Lakini kwa hii kete ambayo nimenunua sasa hivi wamesema kwamba sijashinda. Lakini naweza nikaongeza hapa kwa kutuma neno V kwa sababu nilikuwa na kete mbili. Baada ya kutuma neno V bwana, itakwenda hapo. Yes, imepiga tiki. Wameniambiaje? Hujashinda milioni 10 leo, usijali. Na mnaona hapo, kwa hiyo kete zangu zinakuwa zimeisha kwa sababu nimejaribu kucheza lakini wameniambia hujashinda milioni 10 leo, usijali. Tuma herufi V kuangalia zawadi ya milioni 1 na kuongeza kete zako 7 kwa draw ya tishi. Naam, kwa hiyo tangu nianze kucheza mchezo na kete 7, nilinunua kete hizo lakini hapa niambia sijashinda. Lakini endapo ukabonyeza huu mchezo, yani ukabonyeza ile V hapo kukwambia umeshinda milioni 10, pale pale unaona kabisa imethibitishwa milioni 10 katika akaunti yako umetumiwa na Tusua Mapene. Kwa hiyo hivi ndivyo wanavyocheza Tusua Mapene na watu wanashinda kupitia simu zao, kupitia mtandao wa Vodacom. Wale watu ambao unawaonaga pale TBC saa moja ile mida saa 1:30 hivi, saa 1:40 waga wanakuwa tumeshinda Tusua Mapene, tumefanyaje? Ndio hapa wanakujaga kucheza mchezo huo au wanachezaga mchezo huo kama hivyo nilivyokufundisha. Kumbuka mimi naitwa Teacher Sauti ya Sifa, lakini pia nilikuahidi kwamba nitakufundisha jinsi ya kupata application hii na jinsi ya kuifungua. Twende moja kwa moja tukajifunze jinsi ya kupata application. Naam, application hii bwana utaipata kupitia Play Store. Kwa wale wote ambao wana simu za Android, Play Store ndo kama hii unaiona mbele hapa, lakini kwa wale ambao wana simu za iPhone utaipata kupitia App Store. Mimi nitabonyeza Play Store hapa moja kwa moja ili kwenda kuipata hiyo application na kujua inaitwaje. Application inaitwa My Vodacom. Pale juu kuna search, utaandika My Vodacom. Ukishaandika My Vodacom then uta search, na baada ya kusearch My Vodacom ndio hii hapa unayoiona hapa. Utakutana na M-Pesa Tanzania, lakini pia utakutana na My Vodacom Tanzania. Utabonyeza My Vodacom Tanzania. Ukishabonyeza kwako itakuandikia neno ambalo limeandikwa installing, lakini kwangu hapo imeniandikia uninstall, Lakini pia ameniandikia open kwa sababu nisha installing. Wewe utabonyeza neno hilo la installing, hapo utakuwa umeidownload, then utaikuta katika menu kuu yako ya simu, ama unaweza ukaiopen pale pale. Mimi nitaiopen application ili twende kujifunza jinsi ya kuifungua live kabisa kupitia Teacher Sauti ya Sifa, na mimi unayenisikia hivi sasa ndio naitwa Sauti ya Sifa. Cha kwanza wataniambia kwamba unakubali kwamba simu yako tuicheki ilipo, yani tujue popote pale ulipo. Ndiyo, ninakubali. Unakubali tutumie faili lako? Nakubali. Maana ya kukubali ni kubonyeza neno lililoandikwa allow. Lakini pia ameniambia hivi, unakubali tujue content zako au contact zako ziunganishwe na application hii? Ndiyo, nakubali. Baada ya kusema kwamba umekubaliana na vigezo vyote hivyo na masharti ambao wamekupa hapo, zeni watakwambia kwamba uweke namba yako au ukubali vigezo na masharti vyote. Mimi nitaandika nimekubali. Usikubali kabla hujavisoma vigezo hivi. Mimi nishai kuvisoma, kwa hiyo basi na wewe visome, afu ukishakubali weka hapa kuna nimekubali, weka katikita, alafu endelea. Ukishaendelea hapo anakuambia hivi, je, unakubali tutumie inbox file yako, yani application ya message? Mimi taandika nimekubali, allow. Nikishaandika hivyo ananiambia hivi, ingiza namba yako ya simu, mfano 0755443775. Mimi taingiza namba yangu ya simu hapa. Hii hapo. Baada ya hapo nitaiwasilisha. Nikishawasilisha hapo, kitendo anachofanya wenyewe ni kujitumia OTP au namba au msimbo ambao wataweza kujua kwamba ni mimi au si mimi. Hapa ananiambia hivi, ingiza msimbo uliotumiwa kwenye namba ya 0757736498. Msimbo ndio hapo. Kwa vile kule nilikubali kwamba atumie inbox yangu ya ndani ya simu, basi na wenyewe wameshaona kwamba kuna inbox yake huyu imeshafika namba hizo, wataniambia kwa hiyo kubali. Msimbo wako ni huu hapa, namba yako ya utambulisho OTP ni hii hapa. Hii hapa kodi umeiona eh? Hizi kodi bwana, kule wameshajua kwamba zimeingia kwa sababu niliunganisha Aloha na inbox yangu. Kwa hiyo na hapa tabonyeza Aloha. Nikishabonyeza Aloha zitajisign zenyewe hapo, alafu zeni zikishajisign, utakwenda kuona kwamba application inafunguka kwa uzuri kabisa au kwa haraka kabisa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo application itafunguka, na zeni baada ya hapo utaendelea kuitumia kama nilivyokuwa naitumia. Nikukumbushe tu kwa kitu chochote ambacho unaona kinakusumbua au unashindwa kukifahamu hichi ni nini, usisite kuniambia hapo chini, kuna comment. Na mimi naitwa Sauti ya Sifa, ndio jina langu, lakini pia unaweza kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Usiondoke bila kusubscribe.